Vile na kubonyeza bonyeza viungo vya damu.
Damu.
Sana afu minywele imechakaa sura za kutisha, ukituona unakimbia.
Kaa sana.
Kufa wakapeleka msiba za watu, ndio tunagawiwa sisi tu kubwa sana kuulima kama vile ngozi.
Kwa nyama nyumbani.
Walikuwa wanawake kama vile watano na wanaume wanne.
Mbele yako hapa kuna dada mmoja ambaye ana kisa kizito sana alichopitia kwenye maisha yake. Sasa tutaenda kumhoji hapa na kumsikiliza mawili matatu tupate kujua zaidi. Dada, mambo vipi?
Safi.
Hali yako?
Nzuri.
Dada, umetuambia kuna kisa cha maisha yako ulichokipitia. Ni kisa kipi hicho hasa?
Kisa hicho, maisha yangu yalikuwa magumu sana. Nikabidi niende nikafanye kazi za ndani. Pale hapakuwa na hali ngumu, palikuwa na hali ya kitajiri tu ya hela. Na yule mama alikuwa na roho nzuri tu, akanipenda. Akanipenda yule mama. Nikawa nafanya kazi, naamka saa 11, namwandaa mtoto, nampeleka shule. Nikirudi namwandalia chakula na nguo zake za shule zile nafua. Yule mama akanipenda. Alivyonipenda akawa ananiambia, we mwanangu, sema tu bado hujapata sehemu ya mtu wa kukaa naye wa kutulia. Lakini we mwanangu una nyota kali. Nikamwambia nyota kali mama? Ndio, yani wewe unaonekana nyota yako ni ya hela. Yaani wewe nyota yako sio ya umaskini, nyota yako ni ya hela, ni ya kupata hela. Nikamwambia hivi, haya, kama mimi ni nyota yangu ya kupata hela, kivipi mama kwanza wewe umeongea hivyo? Mbona kila siku unaniambiaga? Hapana, mimi nakuona tu. Basi yule mama akatokea kunipenda sana. Kila nguo zikitokea, kila toleo ananinunulia. Kila toleo likitoka la nguo ananinunulia. Kila shida ambayo nikiwa nayo ananifanyia yule mama. Nikimwambia nataka niende nyumbani nikasalimia, ananipa hela natuma. Usiondoke. Basi yule mama akawa amenipenda sana. Kumbe yule mama ana asili ya uchawi.
Yaani alikuwa amekupenda sana na kusaidia, alafu nasema na asili ya uchawi. Ilikuwaje kwaje hapo?
Hapo alikuwa kanipenda, kumbe kapenda ajili ya nini? Ile nyota yangu, nyota yangu kali. Umeona? Ikabidi siku kwa siku aniambie kwamba mwanangu, tuondoke kwanza twende leo tukatembee huku. Tukawa tumeondoka kwenda kutembea. Tumeenda kutembea kule. Tumetembea. Nikamwambia mama, mbona huku parefu? Alafu huku mimi mbona sipaelewi?
Yaani mlikuwa mnatembea kwa upande wa Mwanza kwamba ni upande wa ziwani, labda upande wa msitu au sehemu tu nyumba za watu.
Yaani ilikuwa ni msitu tu. Kaambia mama, mimi mbona huku sipaelewi?
Na mlienda na nini?
Tulienda kwa miguu tu.
Ni mlimani au ni sehemu tambarare kawaida?
Ni sehemu ya milima, maana kule ni milima tu. Tukawa tumeenda huko. Yaani huko tulikoenda hamna hata watu, ila kuna mawe tu. Ni mawe tu yamekaa kama vile vijumba vijumba vya watu. Nikamwambia mama, mbona huku tumekuja sio? Kanambia wewe twende tu, kuna marafiki zangu. Nikamwambia huku kuna nyumba za watu, akanambia ndio zipo. Tukawa tunaenda paka kule. Tumeenda tukakuta watu, wale watu tulivyowakuta watu kule, mimi wale watu sijawaelewa. Wakawa wamenipokea wale watu. Huyu mtoto wangu.
Walikuwa ni watu kwamba labda ni kwenye nyumba au watu wengi, wanaume, wanawake, hivyo ilikuwa.
Yaani walikuwa watu tu kama vile yani tu ni kisehemu tu kama vile ni kijumba jumba tu, ila kimejengwa jengwa kama vile kina mawe mawe tu.
Na walikuwa ni watu wangapi na jinsia zao?
Walikuwa wanawake kama vile watano na wanaume wanne.
Na walivaaje?
Walikuwa tu wamevaa mavazi yao haya manguo meusi na madude hivi kichwani. Nikamwambia mama, mbona huku tumekuja mimi sijapaelewa? Akasema huku ndo mimi nakujaga kutembea huku. Kaambia mimi huku mama sijapaelewa. Akasema hapana, wewe usiogope. Sasa wale watu wakawa wananivutavuta mimi pale, mara wanishikeshike, mara wafanye hivi, mara wanifinye finye. Akaambia mimi kufinywa finywa sijazoea.
Yaani wanapokufanyia hivyo walikuwa wanafanya kama mchezo, labda mnacheza mchezo au nini?
Kama vile mtu mnacheza cheza mchezo, kama vile yani mtu vile anakubonyeza bonyeza viungo vya damu. Kaambia mimi mbona sijaelewa huku mama? Akasema wewe hao wazoee wanapenda tu utani. Utani na jinsi walivyovaa hivi. Mimi roho yangu ikaa imeogopa na imepiga, ikasema Mungu wangu sije kuumia huku. Kaambia we mama, mbona huku mimi sijapaelewa? Sema hapana, we mwanangu usiwaze.
Kaambia haya, tukawa tumekaa pale. Tumekaa, naona usiku unaingia bonge la giza. Nikamwambia mama, turudi nyumbani. Tukawa tumeondoka, akasema haya tu usijali. Tukawa tumeondoka, akasema ngoja mimi nimpeleke, naogopa kumbe kule yule mama anajadili mambo yake. Unaona wanaongea mambo yao pale.
Wakati huo wewe ulikuwa umeenda wapi mpaka ukawa unaona unaongea?
Wakati huo wenyewe wameitana kisehemu huku wamezunguluka kule nyuma. Mimi wameniacha kama hapa nimekaa peke yangu. Kumbe kule nyuma mimi nikawa nasikia zile sauti zao wanaongea. Wanaambizana huyu ndo anafaa. Ndo yule alikuwa anaongea ndio huyu ndo anafaa, nimemmulika. Awe ndo nanili mtu wetu tumlete huku.
Na walikuwa wanaongea kwa lugha gani?
Walikuwa wanaongea tu kwa lugha hizi tu za kawaida.
Kiswahili. Okay, endelea.
Walivyokuwa wanaongea kwa hizi lugha za Kiswahili, hizo lugha zao mimi nawasikia. Baadaye wakatokea wadada hawa wawili. Wakaniuliza, we dada umeomba kuja huku? Kaambia ndio, kwani kuna nini dada? Umekuja kwenye mateso kama ambayo tunayoteseka sisi huku. Nikaambia, mbona mimi sijaelewa dada.
Yaani hao walikuwa wamekuja wawili, walikuwaje kuwaje hali zao ulivyoona?
Au dada nilivyoona wamekonda sana, afu minywele imechakaa sana. Alafu yani wamechakaa, yani sijui hawaogi, mikucha mirefu nakwambia. Kaambia dada huku kuna adhabu. Kaambia kuna adhabu? Ndio. Kaambia mimi sijaelewa, mimi mama kanileta tu huku. Kaambia dada huku usikubali kuja kama kakuleta huku. Kaambia haya. Tukatumeka yule mama akawa ametoka kule nyuma ameniambia twende. Twende nyumbani. Tumefika nyumbani, mimi kichwa kikawa kinaniuma ghafla. Kichwa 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 kichwa. Nikaingia kulala. Nimeingia kulala sijitambui. Nikawa sijitambui. Sijajitambua kabisa. Yule mama akawa amepiga simu nyumbani. Bwana mwanenu anaumwa huku. Anaumwa? Ndio. Naumwa nini? Kashikwa tu homa. Homa homa tu ya kawaida. Sawa. Basi mimi yule mama alichokifanya yule mama, kumbe kuna dawa kanipiga kimazingara. Nikajikuta nyumbani anawaambia kwamba mtoto wenu huku amekufa. Nikawa nimeumwa, nimekufa, wakapeleka msiba nyumbani. Mimi nimekufa kabisa. Kumbe yule mama kanibeba kimazingara, kanipeleka kule. Kule tukaanza utumwani, kushurutishwa kazi, makazi. Kule vyakula vya shida tunapewa kula. Wanakuja watu kule wanauawa, zinapikwa nyama za watu, ndio tunagawiwa sisi tule. Mimi nikawa mbishi kula. Nakataa, wananichapa mafimbo. Wananiambia huyu auawe.
Na aliyekuwa anakuchapa fimbo ni nani?
Wale kina yule wale watu wake na yule mama.
Na kule nyinyi mlikuwa mnaishije? Yani labda kazi gani hasa mlizokuwa mnazifanya?
Tulikuwa tunafanya kazi, tunapewa shamba kubwa sana, yani msitu mkubwa sana kuulima. Kukata ule msitu. Yani msitu kweli kweli, kukata ule msitu. Tunakata ule msitu. Tukitoka pale tumechoka, chakula tunaletewa cha shida. Mimi kile cha
Na mavazi yenu mlikuwa mnavaaje?
tulikuwa tunavaa kama vile ngozi.
Kama ngozi hivi mwili mzima mnajifunika au baadhi tu ya sehemu?
Yaani unavaa huku chini na hapa juu basi.
Okay, hey, sasa wakati mnaendelea kulima endelea hapo.
Tunaendelea kulima tu kule, maisha yakawa magumu, tunaishi utumwani, kuhangaika, chakula tunapewa mikono za watoto wachanga tule. Mimi nikawa nakataa kula, wakawa wananipiga. Mihogo hii wakiileta hii, tukiletewa mihogo tunaletewa mananili matina yale majani, yani majani manani yake yale tunakuwa tumeletewa yale, yani zile mbegu zake. Mimi nakuwa sili mbishi, wakawa wananipiga wakasema huyo, nikakonda kule nikaharibika nikawa mbaya, maana chakula kule nakataa sili.
Na hapo ndo umenenepa sasa saizi.
Yani,
Yaani kwa kipindi kile ukifananisha kipindi kile na saizi wapi umenenepa?
kwa sasa hivi kidogo mwili umerudi.
Hey, endelea. Ikawaje sasa wakati walikuwa wanakupiga?
Walivyokuwa wananipiga, ikabidi kuna mdada pale pale akatokea akanambia, we dada, umekuja kuishi maisha ya huku, sisi angalia wenzio tuna maisha magumu sana huku. Nikamwambia sasa hapa tunafanyaje?
Nyinyi mbona hamwezi kufanya ufafanuzi wa kusema hapa tutoroke? Umeona? Mtoroke? Mimi mwenzangu haya maisha huku tukulima, mimi siwezi, mimi nitatoroka. Ikabidi pale siku wa siku mimi nikaondoka. Tumelima ule msitu tunaenda kulimishwa. Ikabidi wakawa wametuachia pale, wametupa huru ya kujiachia. Tulikuwa na mimi na wenzangu wawili, mimi watatu. Ikabidi wale wenzangu wasemaje? Hapa unaonaje wenzangu? Tutoroke. Ikabidi ile sehemu tuliopelekwa ile ilikuwa ina uwazi wa kusema kupita tutoroke. Ikawa tumepita, tumeondoka, tumetoroka, tumekimbia. Tumetembea, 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 tumetembea mapoli na mapoli, tunapotea, tunapotea, tunapotea. Tukaja kutokea nyumba moja ya bibi moja hivi. Yule bibi akatuogopa. Tukamwambia
Yaani kwa kipindi hicho mlikuwa na hali gani? Labda mna sura za kutisha au kawaida,
tuna hali, yani tuna sura za kutisha, ukituona unakimbia. Ikabidi weusi, yani weusi manywele hayo kama vile visoke kabisa.
kwamba mmekuwa weusi sana au labda nywele au nini?
Tukawa tumeenda kwa yule bibi. Bibi ikabidi tumwambie bibi, tunaomba msaada. Sisi tulipelekwa sehemu tukaenda kuishi utumwani. Yaani kimazingara, tuliuawa tukawa tumepelekwa kimazingara. Kwa hiyo huko tulikuwa bado yani tumewekwa kama vile visoke. Ikabidi bibi, si tumetoroka. Kwa hiyo bibi tunaomba utusaidie. Yule bibi akaogopa. Akatuchukua akatupeleka kwa mwenyekiti. Ametupeleka pale kwa mwenyekiti. Yule bibi akawa ametupeleka kwa mwenyekiti pale. Mwenyekiti yule, mwenyekiti naye akasema hili swala litakuwa gumu. Mwenyekiti akaenda kitu polisi. Alivyoenda polisi mwenyekiti, kwa hiyo tukawa tunaishi kwenye vyombo vya sheria. Wale maaskari wakatuhoji, kwa hiyo mnaweza kutupeleka pale sehemu mnapakumbuka? Mwenzangu akasema, yule mmoja akasema ndio mimi napakumbuka. Wametubeba wale maaskari, wakametubeba wale maaskari wakatupeleka, akasema mimi kule paliko, tukawaeleza kule tulikokuwa ni mbali. Labda yule mtu aliyokuchukua kukaa naye kufanya naye kazi wewe unamkumbuka? Nikasema mimi ndio namkumbuka na kwake napajua. Na namba yake ya simu ninayo. Ikabidi nikawa nimetaja namba yule mama, yule mama akawa amechukuliwa, amekamatwa, amechukuliwa hatua. Sisi tukawa tumesaidiwa na jeshi la polisi, tumechukuliwa, tumepelekwa majumbani kwetu, tumerudishwa. Siku narudi nyumbani mimi wananipotea, wanaanza kulia. Wanasema wewe si bosi wako aliniambia umekufa na msiba walileta nyumbani. Akasema mimi sijafa, nilichukuliwa kuishi utumwani tu kule. Tulipelekwa kwenye milango ya shetani, kule kwa shetani. Kwa hiyo kule kuna adhabu kweli, tumebidi tumepata akili ya kutoroka. Maisha yetu magumu.